إن الحمد لله نحمده تعالى نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. إن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من البدعة والضلالة. أحباب في الله، أوصيكم مع وصية نفسي في اتقوا الله عز وجل فقد فاز المتقون، بقوله سبحانه إن للمتقين مفازا. Vipenzi vya Allah, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kutaka sala na salamu zimwelekee kipenzi cha umma Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Mwanzo ya yote na wahusieni pasi na kusahau kuihusia nafsi yangu katika swala zima la uchamungu, kwa sababu attaqwa, uchamungu ndio sababu pekee ya kufaulu kwa mja. Ahbabu fillah, ametubainishia Mola wetu subhanahu wa ta'ala na kutuoneshea juu ya fadhila na umuhimu wa taqwa, uchamungu, kufuata yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameamrisha yafuatwe, kuacha yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyakemea na kuyakataza watu wajiepushe nayo. Ndio sababu pekee ya kufaulu kwa mja. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia inna lilmuttaqina mafaza, hakika waliomcha Allah, hakika wale waliofuata maamrisho yake na wakaacha makatazo yake ndio waliofaulu. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia pia innal muttaqina fi jannatin wa nahari fi maq'adi sidqin 'inda malikin muqtadiri. Malipo anayepata mtu ambaye amemcha Allah subhanahu wa ta'ala ni kukaa katika mabustani yanayopita mito pembezoni mwake na chini yake, mbele ya mfalme wa enzi, mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Malipo haya yanapatikana kwa mcha Mungu yule ambaye aliyefuata maamrisho ya Allah na akakatazika na makatazo ya Allah. Kutokana na hivyo basi, mwanzo ya yote tunahusiana na jambo hili muhimu la ucha Mungu. Hayya bina ila mawdu'atina, twende katika maudhui yetu ya Ijumaa ya leo. Ahbabu fillah, ni jambo ambalo linalofahamika kwa wengi kati yetu kwamba tupo katika siku ya 13, tarehe 13 ndani ya mwezi wa Dhulqaada. Tunabakisha baadhi ya siku chache, siku 16, 17 kuingia katika mwezi wa Dhulhijja. Ahbabu fillah, hotuba yetu ya leo itaambatana na mwezi ambao tunaokaribia kuingia na yale ambayo yanahitajika kufanyika katika mwezi huo, kwani kichwa cha habari cha hotuba hiyo kinasema linastaida, na tujiandae liibadati al-adhiyati, kutokana na ibada ya vichinjwa, Na tufanye maandalizi na mapema kutokana na ibada ya vichinjwa, ibada ambayo inayofanyika katika siku ya tarehe 10 katika mwezi unaofuata mwezi wa Dhulhijja. Ahbabu fillah, tumeitoa hotuba hii katika muda huu, katika mwezi ambao bado hatujafikia kwenye ibada hiyo, mwezi wa Dhulqada. Sababu kubwa ni hiki kichwa cha habari kinachotuelezea kwamba tujiandae, tuchukue maandalizi. Tunaelezana juu ya faida ya jambo hilo, ili mradi tuweze kuchukua maandalizi na mapema, ili tukifikia katika muda husika tuwe tayari tumeshabainikiwa kipi tunahitajika tusimame nacho, kipi tunahitajika tukifanye, ibada ipi ambayo iliyokuwa mbele yetu tutakapofika katika mwezi husika. Ahbabu fillah, ninastaida na tujiandae liibadati al-adhiyati, na ibada ya vichinjwa, ibada ya kuchinja wanyama kwa ajili ya Mola wetu. Ahbabu fillah, al-adhiyatu, mwanzo ya yote tuangalie maana ya neno hili al-adhiya. Adhiya ina maana gani? Tukizungumza neno al-adhiya tunamaanisha nini katika sheria ya dini ya Kiislamu? Wanazuoni wanasema maana ya neno hili ma yuzbahu min bahimatil an'ami, ni vile ambavyo vinavyochinjwa katika wanyama wafugao. Ma yuzbahu ni vile ambavyo vinavyochinjwa min bahimatil an'ami, katika wanyama wafugao. Tukizungumzia bahimatul an'ami tunajumuisha au tunamaanisha ngamia, ng'ombe, mbuzi au kondoo. Ma yudhbahu min bahimatil an'ami fi yaumil adha, ni vile vinavyochinjwa katika bahimatul an'ami fi yaumil adha, katika siku ya kuchinja, ila akhir ayami tashriki, mpaka katika siku ya mwisho ayamu tashriki, kwa maana ya siku ya mwezi 13 tarehe 13. Takaruba ila Allahi taala, haya yanafanyika kwa ajili ya kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ndio maana ya al-adhiya. Al-adhiya, vichinjo ambavyo tulivyovisema, tufanye maandalizi kwa ajili ya ibada hii. Maana ya al-adhiya, maana yake ni vile vinavyochinjwa katika wanyama hawa ambao tunawafuga, ngamia, mbuzi, kondoo, ng'ombe, vinavyochinjwa siku gani? Katika siku ya al-adha, siku ya Eid al-Adha, ila akhir ayami tashriqi, kwa lengo tu la taqarruba ila Allah ta'ala. Ahbabu fillah, min hikamiha, kuna hikma gani juu ya ibada hii? Allah subhanahu wa ta'ala ametuwekea ibada hii. Mtume sallallahu alayhi wasallama akaja kutubainishia juu ya ibada hii, kuna hikma gani ndani yake. Min hikamia, miongoni mwa hikima zake, miongoni mwa hikima ya ibada hii, ibada ya kuchinja, shukuru lillahi ta'ala ala ni'matil hayati, ni kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala juu ya kuneemeshewa neema ya uhai, neema ya kuendelea kuwa hai, ikiwa wengine kati yetu wakawa tayari wameshatangulia katika mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, tayari wameshatoka katika mgongo wa ardhi, tayari tumeshawazika. Sasa ibada hii inafanywa, tunachinja kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, ni kwa ajili ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala juu ya kupewa neema hii ya uhai kutokana na yale ambayo aliyotuneemeshea subhanahu wa ta'ala. Hii ni moja miongoni mwa faida au hekima zinazopatikana katika ibada hii ya kuchinja. Ama hekima nyingine, ihya sunnati Ibrahim, ni kuuisha sunna ya nabii wa Allah Ibrahim alayhi salatu wassalam. Ina amara Allah azza wa jalla, pindi pale alipoamrishwa nabii huyu wa Allah Ibrahimu na Allah subhanahu wa ta'ala, aliamrishwa bidhabihi, kwa kuchinja alfidaa, fidia ambayo aliyoteremshiwa kutoka kwa Allah, an waladihi Ismail, kutolewa fidia hiyo kulitolewa kutokana na mwanawe Ismail. Abau fillah, hiki ni kisa kinachojulikana, kisa maarufu kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anatunukulia kisa hichi kwa kutanabaisha waja wake, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala ameviweka visa katika Qur'ani ili iweze kuwa ni mazingatio kwa wenye akili timamu. Laqad kana fi qasasihim ibratan liulil albabi, hakika kumekuwa katika visa vyao vya wema waliotangulia na hao waja waliotangulia, iwe ni mazingatio kwa wale wenye akili timamu.
Kwa hiyo kisa hiki pia tumeletewa alimradi tuwe na mazingatio juu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anatuelezea juu ya nabii wake Ibrahim akitunukulia kauli yake aliposema, rabbi habli minas salihin, ewe Mola wangu nijalie mimi kunipa zawadi ya mtoto yawe miongoni mwa watoto wema. Rabbi habli minas salihin, ewe Mola wangu nipe zawadi ya mtoto yawe miongoni mwa waliokuwa wema. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, fabasharnahu bighulamin halim, tukampa bishara njema, tukampa habari njema, taarifa njema kwamba wewe utapata kijana aliyekuwa mpole mno, akimaanisha ni Ismail alayhi salatu wassalam. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, falamma balagha ma'ahu saya, pindi alipofikia mtoto huyo akiwa pamoja na baba yake, uwezo wa kutoka naye kwenda kutoka naye asubuhi na kurudi naye jioni. Falamma balagha ma'ahu saya, alipoweza tu kutoka naye kwamba tayari mtoto ameshachangamka, anaweza kutoka naye kwenda katika harakati zake na kurudi naye. Falamma balagha ma'ahu saya qala ya bunayya, akasema ewe mtoto wangu, inni ara fil manami anni azbahuka, mimi naona katika ndoto zangu endapo ninapolala, si mara moja si mara mbili, ninaona kwamba nakuchinja wewe mwanangu, na ndoto za manabii zilikuwa ni kweli. Kwa hiyo kutokana na hivyo alimpa habari mwanawe Ismail, nabii huyu wa Allah Ibrahim, kwamba mimi naona katika ndoto zangu anni azbauka fanzur madha tara, angalia ewe mwanangu, kitu gani unaona katika jambo hilo. Ni kama ushauri ambao aliofikisha kwa mwanawe. Mtoto naye akajibu qala, akasema ewe baba yangu, ifalu ma tu'maru, fanya kile ambacho ulichoamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Satajiduni insha Allahu minas sabirin, utanikuta kwa matako ya Allah pale atakapotaka Allah utaja kunikuta mimi ni miongoni wenye kuvumilia, ni wenye kusubiria juu ya jambo hilo, maadamu umeoteshwa na Mola wako na ndoto zenu nyinyi ni kweli. Kutokana na hivyo basi tekeleza kile ambacho ulichoamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Falamma balagha ma'ahu saya qala ya bunayya inni ara fil manami anni azbahuka fanzur madha tara qala ya abati fa'al ma tumaru, e baba yangu fanya kile ukitakacho, satajiduni insha Allahu minas sabirin, endapo atakapotoka Allah utanikuta ni miongoni mwa wenye kuvumilia katika hilo ambalo lilioteshwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala anaendelea kutunukulia kisa hichi ili iwe ni mazingatio kwetu sisi. Anasema falamma tawallaw falamma aslama watallahu liljabin, pindi walipojisalimisha katika kutekeleza jambo hilo, watallahu liljabin, akamlaza mtoto wake kifudifudi ili mradi atekeleze hilo, amchinje mwanawe kutokana na ndoto aliyooteshwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Falamma aslama watallahu liljabin wanadainahu an ya Ibrahim, na sisi tukamwita ewe Ibrahim, kad saddaqta ruya, hakika umeisadikisha ndoto yako uliyoiota. Kad saddaqta ruya, hakika umeisadikisha ndoto yako uliyoiota. Inna kadhalika najzil muhsinin, hivyo hivyo sisi tunawalipa waliokuwa wema, yale ambayo tunawaamrisha wakawa wanatekeleza, ndivyo tunavyowalipa waliokuwa wema. Falamma aslama watallahu liljabin wanadainahu an ya Ibrahim kad saddaqta ruya inna kadhalika najzil muhsinin. Hivyo hivyo ndivyo tunavyowalipa wale ambao wenye kufanya mema, vile ambavyo watakavyoamrishwa na Mola wao wakawa wanatekeleza hivyo hivyo, basi malipo yanawafikia waja wema hao, na hivyo hivyo tutakulipa wewe Ibrahimu kutokana na hili ambalo unataka kulitekeleza. Ahbabu fillah, Allah subhanahu wa ta'ala anaendelea kusema inna hadha lahuwa albalaul mubin, hakika ulopewa wewe Ibrahim ni mtihani uliokuwa wazi, ni majaribio yaliyokuwa wazi kutokana na hichi ambacho ulichoamrishwa. Wafadainahu bidhibihin adhim, Allah subhanahu wa ta'ala anasema na tukamkomboa mtoto yule kwa kushusha kichinjwa kilichokuwa kitukufu, kwamba huyu ni mnyama alitoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Baadhi ya wanazuoni wanasema kwamba ni kondoo, alikuja kushushwa kuwa ni fidia ya Ismail, akachinjwa kikiwa ni badala ya nabii wa Allah Ismail, kutokana na ndoto ya Ibrahim ambaye ni baba wa nabii huyu Ismail. Ahbabu fillah, kutokana na kisa hichi, kutokana na habari hizi wa nabii wa Allah Ibrahim ambaye yeye ndiyo alikuwa umma, yeye ndiyo alikuwa msimamishaji mkubwa wa tauhidi.
Kutokana na hivyo basi, miongoni mwa hikma zilizopatikana katika ibada hii ya kuchinja siku hiyo ambayo tuliyoisema katika mwezi wa Dhulhijja siku ya 10, miongoni mwa hikima zake ni kuuisha sunna hii wa Nabii wa Allah Ibrahim. Ahbabu fillah, Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia na kutuhimiza juu ya kuuisha mambo kama haya yaliyofanywa na waja wema, mambo kama haya yaliyofanywa na mitume yake, kuuisha mienendo ya mitume yake. Anatuambia Allah subhanahu wa ta'ala, anatuelezea Allah subhanahu wa ta'ala juu ya umuhimu wa mambo hayo. Anasema, waman yu'adhim sha'air Allah fa innaha min taqwal qulubi, yule ambaye atakayekuwa anatukuza alama za Allah subhanahu wa ta'ala, jambo hili nikilifanya linamwashiria juu ya uwepo wa Allah, jambo hili nikilifanya inakuwa ni kumwabudia Allah subhanahu wa ta'ala. Waman yu'adhim sha'air Allah, mwenye kuzitukuza alama za Allah subhanahu wa ta'ala, fa innaha min taqwal qulubi, hakika kufanya hivyo ni katika uchamungu wa moyo wa mtu. Kwa hiyo ahbabu fillah, miongoni mwa hikma juu ya ibada hii ya al-adhiya, kuchinja, ni kufuata na kuendeza suna za Nabii wa Allah Ibrahim alayhi salatu wassalam. Fadhlul adhiyati, fadhila zinazopatikana katika ibada hii ya kuchinja. Jambo la kwanza ni taadhimu sha'air Allah, kutukuza alama za Allah, kama hapo tulivyotangulia kusema hivi punde kwamba Allah subhanahu wa ta'ala atuambia, waman yu'adhim sha'air Allah fa innaha min taqwal qulub, yule ambaye atakayekuwa anazitukuza alama za Allah subhanahu wa ta'ala, hakika ya kufanya hivyo ni katika uchamungu wa moyo wa mtu. Lakini miongoni mwa fadhila zingine za adhiya, itibaqu sunna, ni kuifata sunna, kufuata mwenendo wa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye tumeambiwa kwamba endapo nyinyi mkiwa mnampenda Allah mfuateni yeye, in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum. Endapo mkiwa nyinyi mnampenda Allah subhanahu wa ta'ala, mnataka malipo kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, fattabi'uni, nifuateni mimi mtume wenu. Mkinifuata mimi Allah atawapenda, lakini vile vile atawasamehe madhambi yenu yale mnayoyafanya. Kutokana na jambo hilo basi, kufanya ibada hii, kutekeleza ibada hii al-adhiya, kuchinja wanyama, tunapata fadhila ndani yake ambazo za kuifuata sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anil Bara ibn Azib, ushahidi ni kutoka Bara bin Azib radhiyallahu anhu qala, radha Allah zimfikie juu yake, amesema Bara bin Azib qala sallallahu alayhi wasallama, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam zimfikie juu yake, man dhabaha qabla salati fa innama yadhbahu li nafsihi, yule ambaye atakayechinja kabla watu hawajaswali swala ya Eidul Adha, yani swala inayoswaliwa katika siku hiyo ya 10 ndani ya mwezi huo wa Dhulhijja, yule ambaye atakayechinja kabla ya swala, qad dhabaha fa innama yadhbahu li nafsihi, hakika si vinginevyo mtu huyo anachinja kwa ajili ya nafsi yake mwenyewe, atakuwa anachinja kwa ajili ya kitoweo cha familia yake, atakuwa anachinja kwa ajili ya nyama za nyumbani kwake. Lakini akaendelea kusema Mtume wa man dhabaha baada salati, na yule ambaye atakayechinja baada ya swala, tamma nuskuhu, itakuwa kimetimia kichinjwa chake, ibada yake ya kuchinja itakuwa imetimia. Wa aswaba sunnatal muslimin, na atakuwa amefuata mwenendo wa Waislamu. Kikubwa tulichokiangalia, wa aswaba sunnatal muslimina, na atakuwa amefuata sunna ya Waislamu, mwenendo wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Inamaanisha ibada hii ya kuchinja ni katika kufuata mwenendo wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, kutokana na hadithi hii ya Barra bin Azib, Mtume aliposema yule atakayechinja kabla ya swala kusaliwa atakuwa amechinja kwa ajili ya matumizi ya nyumbani kwake, lakini yule ambaye atakayechinja baada ya swala itakuwa kichinjwa chake, ibada yake ya kuchinja imetimia, kwa sababu huo ndio muda muwafaka kufanya ibada hiyo. Lakini vile vile faida nyingine atakuwa amepata kuifuata sunna ya mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, atakuwa amepata sunna ya Waislamu. Hababu fillah, imekaribia muda wa ibada hii ya al-adhiya. Tunachohamasishana, tunachohimizana ni kujiandaa kufanya maandalizi na mapema. Waja wema waliotangulia kabla yetu sisi salafuna salihu, walikuwa wanafanya maandalizi ya ibada hii Ikiingia tu mwezi wa Allah Muharram, mwezi wa kwanza katika miezi ya Kiislamu, wao walikuwa wanafanya maandalizi taratibu taratibu kuandaa ibada hii, juu ya umuhimu wake, juu ya faida zinazopatikana ndani yake. Ahbabu fillah, an nastaida liibadati al-adhiya, tujiandae na ibada hii ya kuchinja wanyama katika mwezi wa Dhulhijja, mwezi ambao uliokuwa mbele yetu. Kwa sababu gani? Kwa sababu ndiyo kutabika kufuata sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini ni kuuisha alama za Allah subhanahu wa ta'ala. Waman yu'adhim sha'air Allah fa innaha min taqwal qulubi, yule ambaye atakayeuisha ibada za Allah, atakayeuisha alama za Allah subhanahu wa ta'ala, hakika ya kufanya hivyo ni katika uchamungu wa moyo wa mtu. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum, ud'u rabbakum wa antum muqinuna bil ijabati. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi, amma ba'd. Vipenzi vya Allah, annastaida liibadati al-adhiyati, tujiandae na ibada hii ya vichinjwa kutokana na fawaidi zilizokuwa ndani yake, kutokana na hikma iliyokuwa ndani ya ibada hiyo, kutokana na fadhila zinazopatikana ndani yake. Tumetangulia kuambizana kwamba waja wema wao walikuwa wanafanya maandalizi ya ibada hii na mapema mno, kwa maana kwamba sisi imekuwa kama ni kuchelewa kuhamasishana katika kipindi hichi ambapo kumebaki masiku kadhaa tuingie katika mwezi huo, yamebaki masiku kadhaa tuingie katika ibada hiyo. Wao waja wema waliotangulia walikuwa wanadunduliza, wanaweka kidogo kidogo kile ambacho kitakachowawezesha kutekeleza ibada hii. Walikuwa wanajiandaa na mapema kupata gharama za kutekeleza ibada hii. Kutokana na hivyo basi, sisi tukaona pia tuhamasishane na mapema, tukumbushane na mapema juu ya ibada hii, ili mradi tufanye maandalizi na mapema, ili tupate fadhila zinazopatikana katika ibada hiyo al-adhiya. Ahbabu fillah, fawaiduha wa thawabuha, faida zake zinazopatikana endapo utakapofanya ibada hiyo utapata nini? Wa thawabuha, thawabu zake zinazopatikana endapo utakapojikita kwenye ibada hiyo, Allah atakulipa nini subhanahu wa ta'ala. Ushahidi kutoka kwa Aisha radhiallahu anhuma, anasema Bi Aisha, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, amesema kiongozi wa umma Muhammad salawatu rabbi wasalamu alayhi, ma amila ibn adama yawma nahari, hajafanya jambo mwanadamu siku ya kuchinja, siku ambayo tuliyoisema mwezi 10 katika mwezi unaofuata wa Dhulhijja, tarehe 10 katika mwezi unaofuata Dhulhijja. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ma amila ibn adama yawma nahar ahabbu ila Allah, hajafanya mwanadamu siku ya kuchinja jambo ambalo linapendeza zaidi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, min ihraki dami, kuliko jambo la kumwaga damu, kuliko jambo la kuchinja vichinjwa, kuliko jambo la kusimamia ibada hii tunayoisema. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema siku ya nahar, siku ya kuchinja, mwanadamu hajafanya jambo ambalo limpendezalo zaidi Allah subhanahu wa ta'ala kuliko ibada hii ya kumwaga damu, kwamba kuchinja. Wa innahu, na hakika yake yeye, yani huyo ambaye atakayefanya jambo hilo, la yu'ta yaumal qiyamati, ataletwa siku ya Kiyama, bikuruniha, kukiwa akiwa anaoneshewa mapembe ya mnyama yule aliyomchinjwa, wa sha'ruha, na nywele zake, nywele za mnyama huyo aliyomchinja, wa adlafiha, na kwato zake, kwato za mnyama huyo aliyemchinja. Wa inna dama, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, na hakika ya damu, yani damu ya yule mnyama utakayemchinja, la yakau min Allahi bimakanin kabla an yakaa bil ardhi, inafikia kwa Allah subhanahu wa ta'ala kabla tone la kwanza lijadondoka katika ardhi. Hizi ni faida ambazo zinazopatikana katika ibada hii ya adhiya, ibada ambayo tunasema kwamba tujiandae nayo kwa sababu wakati wake tayari umeshakurubia. Tuanze hivi leo, tuanze hivi ambavyo tunapokuwa na uwezo wa kulifanya hilo, bali basi tutafute njia tofauti tofauti ili mradi tuweze kutekeleza ibada hiyo, ibada ambayo tumeona ina fawaidi nyingi, lakini vile vile ni miongoni mwa kuinua bendera ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Kutangaza alama ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuombea faida zake zinazopatikana kwamba damu ya mnyama ambayo utakayemchinja haitoweza kufika katika ardhi isipokuwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala imeshatambulika na malipo yake tayari yameshatokea juu ya damu hiyo itakayomwagika. Lakini vile vile katika hadithi nyingine imethibiti kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwa kila nywele moja ya mnyama ambayo utakayemchinja Allah subhanahu wa ta'ala atakulipa mema, atakulipa thawabu kutokana na nywele hiyo ya mnyama huyo. Hababu fillah, an nastaida liibadati al-adhiya, tujiandae na ibada hii ya michinjwa kwa sababu wakati wake tayari umeshakurubia. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu alayhi taslima. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma arina haqqal haqqa warzuqna ittiba'ahu وارنا باطل الباطل وارزقنا اجتنابه. يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم افتح لنا ابواب رزقك. اللهم توفنا على الاسلام. اللهم توفنا على الاسلام برحمتك يا ارحم الراحمين. اقم الصلاه.
الله أكبر الله أكبر، وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا رسول الله.